Mambo vipi? Hope mko poa, naendelea vizuri na mambo ya kimaisha. Leo tupo kwenye matembezi kidogo, kuna sehemu tunaelekea kwa ajili ya kwenda kuwapa chochote kitu watoto ambao hawana wazazi, lakini pia wale ambao wana mahitaji mengine ambayo ni maalum. Karibu endelee kuangalia, tutaenda kuongea nao, lakini pia utasikia wadau pia wana maoni gani juu ya jambo hilo. Karibu. Kama mnavyoona ndo tunaingia sasa ilo eneo ambao hawa watoto wanapatikana. Nadhani kama mnavyoona nyuma yangu kuna memba wapo ambao wamejitoa kwa ajili ya hawa watoto, na kuna baadhi ya vitu wamevibeba, lakini vingine tayari vimeshatangulia. Karibu uendelee kuangalia, uwaone na hawa watoto pia, ili kama na wewe pia unaguswa unaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa kama mnavyoona ndugu watazamaji, ndo tumefika hapa na watoto ndo hawa wanaendelea kuwakarimu wageni na kuwapokea pia.
Dada zangu na kaka zangu, shikamoni.
Marahaba.
Karibuni katika kituo cha watoto yatima, mjisikie mpo nyumbani. Tunashukuru sana kwa kututembelea, kwa kuja kututembelea. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Karibuni viti.
Kama mlivyoona ndo muhusika wa kituo hiki na ametukaribisha. Tunaendelea sasa kujadiliana mambo. Nini kifanyike, kwa sababu tumekuwa wazito sana kwenye swala la utoaji kwa watu walio wengi. Yaani mtu unapomwambia habari ya utoaji anaona kama vile ni adhabu, au anaona kama vile huyu unayempelekea anafaidi sana, lakini kumbe we mwenyewe unajiwekea hazina. Kwa hiyo niko na wadau hapa, lakini huyu hapa ndio binti ambaye anaishi na hawa watoto na wadau wengine kama mnavyoona, kila mmoja ataenda kutoa maoni yake. Ndugu Viane, tumekuja leo hapa kwa ajili ya kuwatembelea na kuwasalimia. Tuambie umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri na nina furaha zaidi. Nawashukuru sana kwa upendeleo wenu, kwa wema wenu mliotukirimia. Tunasema asante, Mungu awabariki. Pia tungeomba ushauri au maoni mbalimbali. Tunaomba zaidi wengi wajitolee kwa kuja kututembelea, misaada mbalimbali. Sio lazima mtupatie misaada, hata kuja tu kutusalimia tunajisikia furaha sana. Kuna vitu vingi tumeishiwa hapa, hususan kuni, mfagio, sabuni, chumvi, sukari, vyombo hata vya kupikia hatuna. Tunaomba hiyo misaada, tujitolee kwa wingi, ndugu zangu wapendwa, kwani kuwasaidia yatima au wasiojiweza ni jambo jema la kumpendeza Mungu. Tunajiwekea hazina ya milele. Asante kwa kunisikiliza.
Kama mnavyoona amesema mahitaji ni mengi sana ambayo yanahitajika hapa katika hii sehemu wanamoishi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo wao wanavyokuja, amesema sio tu kuleta kitu, hata kama una roho ngumu ya kuja kumtembelea na kumpatia chochote, basi njoo hata mkumbatie tu, mpe salamu, umsalimie, uje umwangalie, basi inatosha. Kwa sababu faraja ndio kitu cha msingi sana. Hakuna kitu kikubwa kama upendo. Ukiwa na upendo huwezi kuwa na roho ya kwa nini ya kujiuliza, lakini utakuja muda wowote. Tulio wengi tunafeli sana katika hiyo sehemu. Wewe mwenyewe jitafakari na ujiulize, una thamani gani katika hii dunia? Una mambo gani ambayo yanakukeep busy sana? Kwa nini mambo mengine ambayo sio ya utoaji ni wa kwanza? Ukisikia habari ya sherehe, ukisikia habari ya starehe ni wa kwanza, lakini linapokuja swala la utoaji au swala la Mungu, Watu walio wengi tunarudi nyuma na kufanya mambo yetu ambayo tunayaona ni ya muda mfupi sana. Lakini licha ya kwamba amemsikia ambaye anahusika na kuwalea watoto, lakini pia kuna wadau wao waliokuja kutoa chochote kitu, wana maoni ya kuongea na kuwaambia ili muweze kuona kwamba namna gani ili jambo ni la muhimu sana katika jamii. Karibu Huruma.
Asante. Kifupi tumekuja kwenye mazingira ya hawa watoto, sio kwamba tuna kitu, tumefika tu kwa kuguswa kwa hapa kwa siku ya leo ya Jumapili. Tumefika mazingira tumeyaona, watoto tumewaona, lakini ni vitu vingi vinahitajika. Kujitoa ni moyo, sio kama alivyosema wana uhitaji vitu vingi sana, lakini hivi tulicho nacho tufike. Ona binafsi watoto wanatia huruma na mazingira yanaonyesha kabisa dhahiri panahitaji msaada. Asante.
Asante. Nafikiri tumekuja hapa kuwatembelea hao watoto yatima. Kwa hiyo tumeona kweli mazingira hayaridhishi sana kivile, lakini tunachoomba wadau wote, wale wote wenye mapenzi mema, tunaweza kufika kuja kuwasaidia watoto hawa kwa chochote kile ambacho tunacho. Kama mnavyojua, kutoa ni moyo, sio utajiri. Ukitoa naye Mungu atakubariki zaidi, atakuzidishia pale kwenye kile ulichotoa, utashangaa umeshapata mara mbili mara tatu. Kwa kweli hawa watoto wanahitaji msaada mkubwa sana. Hata kama unashindwa cha kutoa, ukija tu hata we mwenyewe tu, ukija kuwaangalia, kuwasalimia, ukawakumbatia, watajisikia faraja, watajisikia furaha. Kwa sababu na wao wenyewe hawajapenda wawe katika mazingira kama haya, basi tu ni hali yenyewe ndio imejitokeza. Wengine labda ni yatima, wengine mazingira ndio wametoka mazingira magumu, wengine wamefiwa na wazazi, ndio hivyo wako hapa. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa nyinyi wanajamii kuja kuwasaidia hao watoto. Tujitahidi kuwa watu wa kutoa.
Yaani wanajamii mnaotuzunguka, nafikiri mengi mmesikia, mengi wameongea, hatuna mengi sana ya kuzungumza, ila hali ya watoto wetu wanaoishi hapa katika hiki kituo sio nzuri sana, mazingira sio mazuri sana jamani. Majirani mnatakiwa mje kujitoa, hata usipokuwa na kitu, kuja tu kuwasalimia, kuwashika mkono inatosha, kwani kutoa ni moyo wala si utajiri. Kidogo ulichonacho utakapotoa, Mungu atakubariki zaidi jamani. Tunashukuru sana.
Nipo na mkaka hapa, yuko peke yake tu, lakini ataenda kutuambia anajisikiaje kuwa hapa, lakini anatoa rai gani kwa wenzake, wafanye nini ili tuweze kwenda sawa na jamii ya wahitaji inayotuzunguka. Karibu kaka.
Ninachopenda kukumbusha ni kujitoa ni moyo, tuwatembelee sana watoto yatima, sababu mazingira tu tuliokuja wanatia huruma sana. So tukipata muda tujitahidi.
Umeona, wanaume hapa tu yuko mmoja tu jamani. Ni mnaona mambo katika sehemu nyingi, kijaribu kuangalia makanisani, kwenye mambo ya mikutano, kwenye hivi vikundi vikundi, wanaume wanakuwa ni wachache sana. Yaani ni wachache sana, sijajua shida iko wapi. Hata hapo mnapotuona walio wengi ni wakina dada. Lakini wanaume jamani, tunaomba. Kama uko busy sana na utafutaji hapa na pale, basi at least hata mwenza wako anaweza akaja sehemu kama hii, hata watoto wako unaweza kuwatuma. Sio mbaya, inaleta faraja, lakini pia hata wewe mwenyewe unapoonekana inatia moyo kwamba bwana na sisi tupo sehemu ya jamii. Ndugu wapendwa, mimi nazidi kuwasisitiza sana. Kama mlivyoona, imekuwa sasa hivi ni janga swala la utoaji. Walio wengi wanaweza wakanielewa. Limekuwa ni jambo zito sana kwa watu wengi. Kuna matatizo mengi kwenye utoaji, sio watoto yatima tu, kuna wajane, kuna wahitaji tu, lakini mazingira yoyote yale unayoishi kuna wahitaji ambao kweli wana shida. Lakini tumekuwa tukiwa watoaji kwa marafiki zetu tunapofanya birthday, tunapoenda kwenye sherehe, ili uonekane na wewe umo, lakini kumbe kuna nyuma ya pazia ambao unatakiwa uwe unatoa. Kuna wagonjwa mbalimbali ambao wamelala si chini ya miaka 5, wapo kitandani, hawezi kunyanyuka wala kufanya kitu chochote. Lakini kuna wajane ambao wako na watoto hata 10, wapo tu wamekaa mahali.
Wanahitaji huruma yako. Wanafanya kazi, sio kwamba hawafanyi, lakini kipato wanachopata unakuta hata mlo kwa siku ni mmoja, kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana. Kwa hiyo unapokaa ile hali unaambiwa bora kutoa kuliko kupokea. Kitendo cha wewe kuwa unatoa mara kwa mara na unazidi kuongezewa pia mara kwa mara. Mungu wetu anapenda sifa, na ndio maana unaona tunaenda makanisani kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwimbia na kufanya vitu vingine ambavyo ni vizuri. Kile tunachokifanya, kile kitendo kiendane na matendo mema ambayo Mungu anayahitaji kama haya ya utoaji. Nimejaribu kutembea sehemu nyingi, nimekutana na wahitaji wengi sana, nimehitaji na watu ambao ni wagonjwa wa kupindukia, nimekutana na watu ambao wanahitaji faraja. Yaani kuna watu wengine wanahitaji tu upendo wetu kuonekana pale. Uende tu kamtembelee, basi ni faraja, sio lazima ukampelekea chochote, kwa sababu kutoa ni moyo. Kuna mtu mwingine hana moyo kabisa, ndivyo alivyozaliwa au ni tabia yake na hulka yake. Kiukweli inasikitisha sana. Lakini pia inatia moyo kwa wale wanaoendelea kutoa. Mungu awabariki sana, muendelee kuongezewa, msiendelee kukata tamaa. Ni Januari sasa hivi ndo kwanza tunaanza maisha. Huna uhakika utafika hata mwezi wa 12, huna uhakika utafika mwezi wa 6 au vipi. Lakini tuwe na ule moyo jamani, kila unachojaliwa. Tunajua umepata shida sana katika utafutaji, unatafuta fedha katika mazingira magumu sana, lakini sikupelekea wewe kukata tamaa na kuwaacha wengine wateseke, ile hali unacho chochote kile ambacho unaweza ukagawana na wengine. Asante sana. Mimi nadhani siku ya leo watoto wamefurahi sana. Tumekuja hatuna kitu chochote, lakini tumekuja kama kuwatembelea tu na kushare nao ideas ya chochote kile ambacho wanakihitaji. Wametuambia, lakini pia wamesema ni vitu gani ambavyo vinawafurahisha sana. Wameenjoy, wamefarijika na pia wametushukuru sana. Karibu sana wakati mwingine uendelee kutazama ACL Media. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment pia. Unaendelea kujifunza mambo mengi kupitia ACL Media. Ulikuwa pamoja nami, naitwa The Icon Queen. Karibu sana katika kipindi kingine. Nakupenda sana wewe mtazamaji, wewe unaye like na kucomment pia na kusubscribe. Nakupenda sana, support yako ni ya muhimu sana katika maisha ya ACL Media na maisha ya jamii ya Kitanzania. Ulikuwa pamoja nami na kuaga, bye bye.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.